Bwana asifiwe sana. Nitumie fursa hii katika jina la Yesu kukukaribisha msikilizaji wangu na mtazamaji wangu wa kipindi chetu hiki cha Tuijenge Ndoa Yetu. Leo ikiwa ni sehemu ya 11 ya mafundisho yetu. Mafundisho haya kumbuka ni kwa ajili ya watu walio kwenye mahusiano, lakini na wale ambao wanajiandaa kuingia katika mahusiano. Na ujumbe ambao Mungu ametupatia siku ya leo una kichwa kinachosema dhana ya uvumilivu katika mahusiano. Dhana ya uvumilivu katika mahusiano. Na ningependa kujenga msingi wa mafundisho haya katika neno la Mungu kutoka kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 17 na mstari wa 30a. Biblia inasema namna hii: basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Basi zamani zile za ujinga Mungu alijifanya kama hazioni. Msikilizaji wangu, nataka nianze kwa kwanza kabisa kwa kukanusha dhana ambayo imekuwa ikijengeka miongoni mwa jamii kwamba unapokuwa katika mahusiano ya kindoa basi inakulazimu uishi kama uko paradiso, kwa maana ya kwamba hakuna kutofautiana, hakuna kupingana huko, hakuna mateso, hakuna kuvumilia. Watu wanasema kwamba hakuna kuvumilia. Unavumilia nini? Wewe umeingia kwenye ndoa huko unatakiwa uishi kama paradiso. Kama paradiso ni furaha tu kwa kwenda mbele. Nataka kwa unyenyekevu mkubwa mbele za Mungu niseme kwamba tukisema kwamba hakuna kuvumiliana katika mahusiano especially ya kindoa, maana yake tunawataka watu waishi nje ya uhalisia. Tutakuwa tunawajengea au tunawatengenezea watu maisha ya bandia katika mahusiano, maisha yasiyo na uhalisia, kitu ambacho sio sahihi. Kitu ambacho sio sahihi. Wengi wameshakuwa wakiambiwa hivyo kwamba unapoingia kwenye ndoa hakuna kuvumilia, unavumilia nini? Ni kuishi tu kama paradiso. Nataka kusema hapana, Biblia haituambii namna hiyo. Na kufurahia katika mahusiano au kuwa na furaha katika mahusiano ni sawa, ni kitu ambacho Mungu amekikusudia. Ila huwezi kuyafurahia mahusiano bila tabia ya uvumilivu, bila tabia ya kuvumilia. Hata wahenga wetu, wahenga walisema wahenga kwamba mvumilivu hula mbivu. Mvumilivu hula mbivu. Manake uvumilivu unakutengenezea mazingira fulani kwenye mahusiano ya wewe kupata mambo mazuri zaidi. Kwa sababu ndoa nyingi zimevunjika kwa sababu ya watu kukosa uvumilivu. Marafiki wameachana kwa sababu tu ya kukosa uvumilivu. Ndugu kumeparaganyika kwa sababu tu ya kukosa uvumilivu. Na Mungu ndio mwanzilishi wa tabia ya uvumilivu. Alijua kwamba uvumilivu ni kiungo muhimu katika mahusiano kitakachowafanya watu waweze kunogesha na kudumisha mahusiano yao. Sasa uvumilivu kama nilivyosema kwamba ni sehemu ya furaha katika ndoa au katika mahusiano. Hakuna uvumilivu, hakuna furaha. Yaani kwa sehemu kubwa furaha katika ndoa inaletwa na uvumilivu. Sasa swali la msingi linakuja kwamba kwa nini tuvumilie au kwa nini tuvumiliane? Tuna sababu gani ya msingi? Na unaona kabisa kwenye kizazi chetu hiki kama kuna tabia ya kimungu ambayo inakosekana ni uvumilivu. Mtu anasema nimechoka, mimi siwezi, ya nini, nimevumilia sana. Kwa hiyo nafika mahali mambo yanaparaganyika. Mambo yanaparaganyika. Lakini sababu moja ya msingi, ziko nyingi lakini leo nitazungumza moja ya msingi inayotufanya tuvumiliane. Tuvumiliane ni kwa sababu ya ujinga. Kwa sababu ya ujinga. Ujinga ndio unaotufanya tuvumiliane. Unasema mchungaji, unamaanisha nini? Nataka kusema hivi, kila mtu aliye katika mahusiano Ana kiasi au kiwango fulani cha ujinga kinachomfanya aweze kufikiri tofauti na anavyopaswa kufikiri. Kuna kiwango cha ujinga kinachomfanya atafsiri mambo tofauti na anavyopaswa kutafsiri mambo. Kuna kiwango cha ujinga kinachomfanya atende tofauti na anavyopaswa kutenda. Imagine uko kwenye ndoa, unajua kabisa huko kwenye mahusiano ni swala la mke mmoja, mume mmoja. Alafu wewe unaamua kutoka kwenda kwenye mchepuko huo, yani hiyo ni ignorance, ni ujinga unaokufanya ufanye nini? Ufanye hayo mambo. Kwa sababu mtu mwenye uelewa, mwenye ufahamu wake, anayejua mambo vizuri, hawezi kufanya hivyo. Hawezi kufanya hivyo. Kwa hiyo kuna msukumo wa ujinga fulani unaomsukuma mtu aweze kufikiri tofauti na anavyopaswa, kama nilivyosema, aweze kutafsiri mambo tofauti na anavyopaswa na kutenda tofauti na anavyopaswa. Sasa ule ujinga unapomsukuma mtu kufanya mambo haya, mwenzake anatakiwa aelewe sasa kwamba huyu mwenzangu yuko kwenye stage ya ujinga, ndio maana anafikiri tofauti na anavyopaswa kufikiri, ndio maana anaona tofauti na anavyotakiwa kuona, ndio maana anatenda tofauti na anavyotakiwa kutenda. Kwa hiyo akielewa hayo ataanza ku-exercise uvumilivu. Maana yake atampa mwenzake muda kwamba kipindi kile cha ujinga kipite. Maana yake atachukuliana na huyo mwenzake, awe wa kiume au wa kike, kipindi kile cha ujinga kipite. Maana yake atamvumilia. Ndio maana Mungu anasema kwenye neno lake kwamba nyakati zile, zama zile za ujinga, Mungu alijifanya kama hazioni. Maana yake tulikuwa tunamkosea, tulikuwa tunafanya mambo machafu sana. Mungu akajifanya kama hazioni. Sio kwamba alikuwa haumii, sio kwamba ilikuwa imtesi, hapana, alikuwa anapata shida, lakini alisema okay, ngoja niwape muda. Okay, ngoja nichukuliane nao. Okay, ngoja niwavumilie. Kipindi hiki cha ujinga kikipita watageuka. Na ndio maana mahusiano yetu sisi na Mungu yamekuwa ni mahusiano ya kudumu, mahusiano yanayonoga na ya kudumu, kwa sababu ya uvumilivu wa Mungu kutuvumilia ujinga wetu sisi. Kuacha kile kipindi cha ujinga kipite, kuchukuliana na sisi katika ujinga wetu. Ndio maana tumeweza kudumu katika mahusiano yetu na Mungu. Kwa hiyo nataka kutoa shime kwa kila mmoja aliye kwenye mahusiano. Si kitu rahisi, lakini kwa neema ya Mungu jifunze kuvumilia ujinga wa fikra wa mwenzi wako katika mahusiano. Jifunze kuvumilia ujinga wa maongezi, ujinga wa matendo wa mwenzako, ili uweze kunogesha na uweze kufanya mahusiano hayo yaweze kukua. Nataka kusema hivi, hakuna mahusiano yenye furaha kama hayana kuvumilia ujinga wa mwenzako. Hakuna. Furaha itatengenezwa kwenye mahusiano na uvumilivu wako wa kuvumilia ujinga wa mwenzako. Bwana asifiwe sana. Yeah. Kama hutaki kuvumilia ujinga, basi ujue unaweza ukaikosa hiyo furaha, kwa sababu utavunja mahusiano, utavunja urafiki, utavunja ndoa, alafu haileti furaha yoyote. Haileti furaha yoyote. Na ndio maana sehemu nyingine Biblia inasema kwamba uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Uvumilivu ni tunda la Roho Mtakatifu. Na nikawa natafakari sana kwamba tunda lolote lazima linatokea kwenye mbegu. Kwa hiyo ile mbegu inazaa tunda, lile tunda linakomaa, alafu linaiva, ndipo sasa linatoa ladha ambayo mtu akila anasema, ili embe kwa sababu limekomaa, limeiva, ndio linatoa ladha. Sasa uvumilivu wako au wa kwangu kama tunda, ili liweze kutoa ladha kwenye mahusiano, yawe ni ya kindoa, ya kiurafiki, lazima ufike mahali ule uvumilivu ukomae. Na ukisha komaa uive, ukishaiva ndio utoe ladha ambayo italeta furaha na kuheshimiana katika nini? Katika mahusiano. Lakini kama uvumilivu uko kwenye stage ya kutokukomaa, Uko kwenye stage ya ubichi, huwezi kuona ladha ya furaha na kuheshimiana kwenye mahusiano. Kwa hiyo unaweza kukuta mtu anaamua kuondoka, anaamua kuvunja mahusiano, anaamua kwa sababu uvumilivu haujafika stage ya kukomaa na kutoa na kuiva na kutoa ladha. Kwa hiyo nawasihi wote tulio kwenye mahusiano na wale watakaoingia, kumbuka kwamba uvumilivu wako lazima ufike stage ya kuiva kama tunda, ili mwenzako afaidike na ladha ile ya uvumilivu ambao wewe ndio unautoa kwake. Kama uvumilivu huo haujafikia mahali pa kuiva, ladha haiwezi kuonekana katika mahusiano na mwenzako hawezi kuonja hiyo ladha ya uvumilivu wako. Lakini kama ule uvumilivu umefika mahali ukakomaa, ukafika mahali ukaiva, ukatoa ile ladha, mwenzako akionja namna hii anasema kweli mume wangu amenivumilia haya yote, kweli mke wangu amevumilia haya, kweli rafiki yangu amevumilia haya. Ile ladha inanogesha mahusiano, na kwa sababu hiyo inakujengea heshima, inakujengeni ustawi, inakujengeni ubora, inanogesha na kuimarisha mahusiano. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo tujikague, tuone uvumilivu wetu uko kwenye stage gani kama tunda. Uko kwenye stage ya ubichi au ya ukomavu, au umeshafika stage ya kuiva kiasi kwamba sasa unatoa ladha. Ndugu zangu, nataka niwaambie, hakuna kitu kinacholipa kwenye mahusiano kama uvumilivu. Tuachane na watu ambao wanatupotosha kwamba mahusiano hayahitaji kuvumilia, ni uishi kama paradiso. Unawezaje kuishi kama paradiso wakati sisi watu tumeumbwa tuna tofauti ya fikra? Unaweza ukatazama hivi tofauti na mke wako, unaweza ukawaza hivi tofauti na mke wako. Hiyo yote inahitaji kuvumiliana. Umeona? Inahitaji kuvumiliana. Hamwezi mkafikiri sawa, hamwezi mkawaza sawa, hamwezi mkaamua sawa. Hiyo yote inahitaji kuvumiliana. Inahitaji kuvumiliana. Ndio maana nasema mahusiano yetu na Mungu, Mungu amekuwa mvumilivu. Ndio maana tumeweza kudumu naye mpaka leo. Vinginevyo angetufuta. Angetufuta. Kwa hiyo ndugu zangu, niseme tu kwamba mahali pasipo na uvumilivu kibiblia hakuna upendo. Kwa hiyo wote wanaosema kwamba hakuna kuvumiliana katika ndoa, maana yake wanasema hivi kwamba hakuna upendo. Kwa sababu upendo, Biblia inasema huvumilia. Upendo huvumilia. Mahali palipo na upendo pana uvumilivu. Na huo uvumilivu ndio unajenga furaha na misingi mingine. Ndugu zangu, uvumilivu ni kuchukuliana. Uvumilivu ni kumpa mwenzako muda. Uvumilivu ni kustahimili ule ujinga wa mwenzako. Ni kustahimili ujinga wa mwenzako. Ni kwamba umetofautiana na mwenzako, lakini unamchukulia kwa maana kwamba unaamini kwamba muda utaamua. Muda utaamua. Atapita ile stage ya ujinga, ataelewa, muda utaamua. Hamgombani, hamfanyi nini, kwa sababu uvumilivu umekufanya umbebe mwenzio, umchukulie mwenzio, uende naye vile alivyo. Na ndio maana sehemu nyingine nilisema, na hapa naweza kusema kwamba uvumilivu ni kumuelewa, ni kuwa mwelewa. Uvumilivu ni kuwa mwelewa hata kama humuelewi mwenzako. Uvumilivu ni kuwa mwelewa hata kama humuelewi mwenzako. Unaniuliza mchungaji, unamaanisha nini? Nikupe mfano wa Petro na Bwana Yesu. Yesu anamwambia Petro, anataka kumtawadha miguu. Petro anamwambia hapana Bwana, mimi ni kama mtumwa kwako, huwezi kunitawadha. Yesu akamwambia Petro, nilifanyalo sasa huwezi kulijua, utalijua baadaye. Maana yake nini? Maana yake anamwambia Petro, chukuliana nami. Petro, nivumilie. Petro, nipe muda, utaelewa baadaye. Sio kila kitu ndugu zangu kinachotokea kwenye mahusiano unaweza ukakielewa saa hiyo hiyo pap pap, hapana. Lazima uwe mvumilivu, maana yake ujipe muda uweze kuchukuliana, uweze kufanya kama yale mambo huyaoni, muda utaamua. Kwa hiyo Yesu alikuwa anasisitiza kwa Petro kwamba Bwana, hebu kuwa mvumilivu. Sio kila kitu unaweza ukakielewa saa hiyo hiyo. Vitu vingine utavielewa baadaye. Na hali hiyo ndio inanogesha mahusiano kati ya mtu na rafiki, mtu na mpenzi wake, mtu sijui na mchungaji wake. Hivyo kwa Kwa maana hiyo basi, Mungu aliweka hiyo tabia ya uvumilivu makusudi ili kunogesha, kuboresha na kudumisha mahusiano. Hakuna uhusiano unaoweza kudumu na kuimarika na kuleta furaha pasipokuwa na uvumilivu. Pasipokuwa na uvumilivu haiwezekani. Na nataka niseme uvumilivu unamfanya mtu aheshimike sana. Na huwa napenda kusema mama yangu ana kanga moja imeandikwa kwamba usinione nimetulia, mengi nimevumilia. Uvumilivu unakujengea heshima. Huwezi ukaheshimika kwa sababu ya urembo wako. Huwezi ukaheshimika kwa sababu ya uhandsome wako. Huwezi ukaheshimika kwa sababu sijui ya nini chako. Hapana, utaheshimika kwenye mahusiano kwa sababu ya uwezo wako wa kuvumilia. Mtu akiangalia ulivyombeba, ulivyochukuliana naye katika ujinga wake, katika udhaifu wake, atakaa, atatafakari, atasema hapana, huyu ni mwanamke anayestahili kuwa mke wangu, huyu ni mwanaume anayestahili kuwa mume wangu, huyu ni mchungaji anayestahili kuwa mchungaji wangu, huyu ni rafiki anayestahili kwa sababu ameweza kunibeba. Kwa hiyo ile inakujengea uvumilivu, unakujengea heshima katika mahusiano. Ni nguzo imara sana sana sana. Kwa hiyo ni wasihi tuliopo kwenye mahusiano na wale mnaokuja kuingia kwenye mahusiano, kama kuna kitu cha kumuomba Mungu ni kwamba Mungu nipe uvumilivu, kwa sababu uvumilivu unalipa kwenye mahusiano. Ndoa nyingi zimevunjika, marafiki wengi wameachana, familia zimevurugika, taasisi zimesambaratika kwa sababu ya watu kukosa tunda la uvumilivu. Uvumilivu ni tunda, ni karakta ya muhimu sana katika kuhakikisha mahusiano yananoga, yanaboreka, yanaimarika na yanadumu. Uvumilivu ni kitu cha muhimu sana. Ninaomba niwasihi wale wote ambao Mungu amewapa fursa ya kuitazama na kuisikiza klipu hii, inawezekana unapita kwenye changamoto za kimahusiano, umekata tamaa, unakosa uvumilivu. Nataka nikuambie namna hii, mvumilivu hula mbivu, wahenga walisema. Ni kipindi cha ujinga kwa mwenzako kina anapitia, mvumilie, mvumilie. Mungu ana mambo mazuri huko mbele. Shetani asikuondolee uvumilivu wako alafu ukakosa kupata mambo mema ambayo yako huko mbeleni. Jitahidi, Mungu akupe neema, ustahimili, uvumilie, ili uvumilivu wako ufike mahali wa kuwa tunda lililokomaa, tunda lililoiva, litakalotoa ladha ambayo itanogesha mahusiano yenu. Kwa maneno haya machache nitumie fursa hii basi kukuweka mbele za Bwana kwa mahusiano ambayo unapitia. Inawezekana uko kwenye changamoto, uko kwenye ugumu, lakini nataka nikwambie hivi, Mungu ni mwema na yeye ndio anayetoa tabia na nguvu ya kustahimili. Usiseme tu umechoka, hapana. Mwambie Mungu, nipe uvumilivu, nipe kuvumilia, kwa sababu wewe unawapa nguvu wale wazimiao. Baba, katika jina la Yesu Kristo aliye hai, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye umempa fursa, umemwelekeza kwa uwezo wa Roho Mtakatifu kusikiliza au kukutana na klipu hii. Mungu Mtakatifu, inawezekana anapita kwenye changamoto kali sana za kimahusiano, kwenye ndoa yake, kwenye familia, kwenye taasisi na marafiki zake na majirani. E Mungu wangu na Baba yangu, wewe utupae sisi tabia na tunda la uvumilivu, ninakuomba e Bwana ukaondoe uchungu, ukaondoe hasira na kuachilia hilo tunda la uvumilivu, ili Mungu Mtakatifu aweze kustahimili yale yote anayoyapitia kwenye mahusiano, katika jina la Yesu Kristo aliye hai na kwa damu ya mwana kondoo. Kama wewe unavyotuvumilia sisi e Bwana Mungu Mtakatifu na kutuimarisha, ninaomba mpe huyu anayenitazama na kunisikia neema ya kumvumilia mkewe, ya kumvumilia mmewe, ya kuvumilia watoto wake, ya kuwavumilia wale wote wanaomsumbua. E Bwana, asikate tamaa wala e Bwana kuyaua mahusiano haya, katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo ninaomba na kumbariki, nikifunga nguvu za giza na mapepo yanayoondoa hali ya kustahimili katika jina la Yesu Kristo na kwa damu ya mwana kondoo. Mungu wangu na Baba yangu, mbariki msikilizaji wangu na mtazamaji wangu katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Mpaka wakati mwingine tutakapoonana tena, ni mimi mtumishi wako Peter Undole wa Potters Church of Tanzania.
Mungu akubariki sana.